How's it doing, ladies and gentlemen? Welcome back aboard. It's your boy Mansa right here, the one and only. Thank you for always trusting me. That's the best thing you guys have ever done. Alright, just a quick recap of this interview Diamond Platnumz manager Sallam SK has done with Dozen Selection. First of all, shout out to Dozen Selection. You guys are doing amazing job, such an amazing job, and keep the fire burning. I appreciate you guys. Okay, do you remember the June 2025 Diamond Platnumz and Juma Jux show at Royal Albert Hall in London? So Diamond Platnumz manager says his artist was booked by the Nigerian promoters, and at first, as a manager, he wasn't unsure if the event will be packed. So he was hesitating to take the deal. But those Nigerian promoters ensured him that the venue will be packed, so he took the deal.
Ni booked show which tuliamua walikuja hapa ni wa Nigeria, walikuja wenyewe hapo bwana. Nikaambia bwana, kwanza nikaambia bwana, hizi unajua UK ni kama zone ya wa Nigeria. Je, hii show mnachukua ukumbi mkubwa utajaa na nini? Wakasema, wakaniuliza wewe mwaka gani umefanya show mara mwisho? Nikamwambia 2017. Ilikuwa Indigo. Indigo ukumbi ulikuwa na watu 2400, watu wakawa wameingia 1800. Nikamwambia na promo yake ilikuwa muda mrefu, akasema 2017 mpaka sasa hivi ni karibuni miaka 7 hiyo. Umeelewa vizuri? Kama sio miaka 8.
Yes.
Generation ishabadilika hapa. Umeelewa vizuri? Diamond is so big in London. Kwa hiyo nyinyi wala usiogope kwenye swala hilo.
Yeah.
Umeona? Nikamwambia basi sawa, let's proceed. Kwa hiyo tukafanya promotion na nini, kwenda pale ilikuwa, yeah, it was something different na kweli kabisa hatukutegemea kitu kama kile kuona.
Yeah.
Yeah.
Also, Mr. Salam says some of the artists who popped up on the stage as a surprise called in to join the show themselves because they also want the East African audience to see them.
Na ile support ya wasanii wengine wa Bongo Flava ni platform kubwa ya kuwatambulisha.
Yeah. Jux of course alikuwepo pale, Dimpoz alikuwepo, na hata wa Nigeria wenyewe wengine walipiga simu wenyewe kwamba bwana, na wao wanahitaji fan base ya East Africa, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo wao nao walikuja pale kwa show love, sio tu kwa show love tu. Beside hiyo nao, that is how you market. Unapoona show ya mwenzako inafanyika sehemu fulani kwa ukubwa, usiogope kupiga simu. Piga simu, bwana, naomba unipe nini? Nafasi hata mimi nitambulishe wimbo wangu au nifungue show au nifanyaje. Ndivyo wa Nigeria wanavyofanya. Dimpoz alikuja, Jux alikuja kwa gharama zao.
Yeah.
And then that is how it is.
Yeah.
Yeah.
And the impact of this show, according to Mr. Salam, is that at first, Diamond Platnumz and his management were asking for collaboration from big names. But right now, those big names are also asking for collaboration. They are asking to collaborate with Diamond Platnumz.
Impact ipoje so far?
Impact kubwa sana. Sisi tunaiona hapa sasa hivi. Tulikuwa tu zamani tunafanya collab na Wamarekani, sasa hivi wanafanya collab na sisi.
Yeah.
That is the impact.
Yeah.
Yeah.
Very, very good.
Yeah. Ndio maana kwa kupa mfano kama zamani kila Trey Songz unawaita kwa ajili ya show. Sasa hivi Trey Songz anakuja na Fabulous wanakuja kwa ajili ya kushoot video. Umeelewa bwana? Unamsafirisha kule, unakuja hapa anashoot video yako. Zamani kwa unaleta, tunafikiria kumleta msanii kwa ajili ya show. So sasa hivi unawaita kwa sababu, yeah, this is how the industry goes, yeah.
So Diamond Platnumz manager, Mr. Sallam SK, said the most challenging show he has ever encountered as a manager was in Guinea-Conakry and Sierra Leone in 2020, where fans were hopping on a stage trying to touch Diamond Platnumz. He reached a point where the stage collapsed down, and as a manager, he had to make sure Diamond Platnumz is out of the scene. So the show was called off.
Tulikuwa kama Guinea Conakry, ilifika show nyimbo limbwa mbili tu, watu wakaanza kupanda kwenye stage wanataka kumgusa Diamond na nini, stage ikavunjika, kila mtu akaondoka kivyake. Kwa hiyo tulihakikisha Diamond anaingiza kwenye gari aondoke kwake, mimi nikaondoka kivyangu. Wakati huo Lukamba sijui hata alifikaje na kamera yake, aliondoka sijui na nani sijui. Kila mtu, kwa sababu ilikuwa sasa ni fujo imetokea, kwa sababu kila mtu anataka kumgusa, kwa sababu wao mziki wao ni kwanza kumgusa watu wa West kule ni kumgusa. Kama Sierra Leone ilitokea hivyo hivyo, kama ulishaona video ilikuwa naona jeshi kabisa kwenye stage, ina maana huyu anaruka huku kama mazombi vile, hawaeleweki wanatokea wapi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini wao ni kumgusa msanii ndo furaha yao basi.
And another challenging show was in December 2024 in Kenya for Furaha City Festival, where Diamond Platnumz's manager says they took so long to have his artist on a stage. Plus, security and the whole environment was not that good, so he had to call it off again for the safety of his artist. However, Mr. Salam says him and the event organizers are in good terms up to right now, and they are looking forward into having Diamond Platnumz perform in Kenya again.
Yeah, Kenya. Ilitokea Kenya. Tuliweza kuvumilia kwa muda mwingi sana na tuliwapa nafasi, na ilikuwa mimi tena na ndo kama muandaaji na wapandisha wasanii, nikapigana kubishana pale chini mpaka kumweka Zuchu kwenye stage, umeona. Lakini ilipofika wakati wa Diamond, kwa sababu Zuchu ilibidi lazima apande, kwa sababu kuna show ya kwanza ilikuwa imekuwa cancelled ya kuperform, na yeye nikasema haiwezekani, kwa hiyo tukaiacha hivi hivi ikapita tu, lazima Zuchu at least aperform. Lakini kufika Diamond mpaka saa 11 haja perform, tukamwambia bwana, mimi siwezi kumpandisha msanii kwa muda huu, tasame next time tunaweza tuka renegotiate and see how we do, we can do it again. Yeah.
Na imeisha vizuri lakini.
Tumeongea nao na jamaa na washikaji nakuwaga nao sana link jamaa.
Yeah.
Yeah, tumenegotiate kuangalia tu jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya show tena. Wako tayari. Yeah.
Okay, Diamond Platnumz's manager says in 2021, Diamond Platnumz and Rema did a collaboration titled Gimme. They shot a video, but the video was not that perfect. So as a management, they decided to release audio only, and they had a plan to shoot another video. But the timing was not perfect, so the song didn't blow up. So it was a loss business-wise.
Mfano kama video na wimbo na Rema, tulishashoot hadi na video na kila kitu ilifanyika. Lakini project video ikukaa sawa, tukasema basi tu release audio then tushoot video tena, lakini timing ikawa mbaya, tukataka kushoot New York ikashindikana, tukakosa director na nini. Kwa hiyo those are the things that zishatokea nyingi. Hizo za saa za dola 50,000, 50, 60, 70 ziko nyingi, hata kama 20 ishafika tayari.
Plus, he has hailed Juma Jux for investing in his collaborations with Diamond Platnumz. Mr. Salam says when it comes to collaboration between Diamond Platnumz and Juma Jux, Juma Jux isn't taking it for granted at all. He invests in promotions and all that.
Unafanya collab na Diamond, unatakiwa uiwekeze nguvu, ukaiwekeze wimbo wako. Ndio maana nasema naweza ka appreciate Jux kwenye swala la kuinvest, amejiongeza sana na promotion na nini, anajiongeza kupita kiasi. Kwa sababu gani? Hachukulii collab na Diamond very simple.
Alright, that's it for Mr. Salam. My name is Mansa, and I'll keep making more recap from this interview. So stay put, don't go nowhere, stay locked in with Mansa. I love you, and I'll see you on the next one.